Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines, tupo na Fetty hapa, shabiki nguli wa wekundu wa Msimbazi, lakini ana furaha kweli kweli mara baada ya Young Africans kutolewa kwenye mashindano ya CRDB Federation Cup dhidi ya Azam Football Club siku ya leo katika uwanja wa CCM Kirumba pale Mwanza. Sijui ana yapi ya kutuambia, basi tujiunge naye. Fetty, uko vizuri?
Niko poa kwanza, alafu sina furaha.
Una furaha?
Sina furaha kabisa.
Tabasamu.
Nimetabasamu tu kwa sababu hao wanaojiona wao ndio wanaongoza ligi leo wanakalishwa na Azam. Kwa hiyo yani furaha yangu iko katika upande huo, lakini kwa sababu wametolewa sina furaha hiyo.
Wewe ulitaka Young Africans asitolewe.
Yani mimi nilikuwa nataka tukutane tena nao kwenye FA afu tuwaonyeshe
Ile kauli ya kujivunja
ya kujivunja wao au sisi.
wao,
Hawajajivunja, wamepambana sana. Yani kiwango walichocheza leo ndio kiwango chao. Wakisema kwamba kuna kujivunja, mimi sijaona kujivunja pale. Yaani pale waseme kiwango chao walichocheza, wamepambana kwa jasho na damu, lakini leo bahati haijawa kwao. Yaani kiwango cha Yanga na Azam ni vitu viwili tofauti. Leo dhahiri Azam wameonyesha kwamba wana kiwango kikubwa kushinda Yanga.
kwa sababu ya kuwa na wachezaji 10 lakini wameweza kumaintain kuanzia dakika ya 70 mpaka ya 120.
Yes, sasa hapo umeona eh? Yaani dhahiri kwamba Azam wana kikosi kizuri na kiwango chao pia ni kizuri kushinda watani. Yaani kwanza wamecheza pungufu, lakini ushangai wamepeleka moto mpaka dakika ya mwisho. Yaani wamepeleka moto kama wako wachezaji waliotimia kiwanjani 11 kiwanjani. Sasa wewe ushangai utasema pale Yanga wamejivunja? Sijaona mimi hata kidogo. Mimi nimeangalia mpira kipindi cha kwanza, dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Yanga wamecheza kwenye ubora wao ule ule na walikuwa wanaminyana sana. Dakika za mwisho bado kidogo wajiue wenyewe ili wapate goli la tatu, lakini imeshindikana.
Mambo yamekuwa magumu.
Mambo yamekuwa magumu, yamefika ha ha ha.
Ubora wa Azam umedhihirika pale CCM Kirumba.
Ubora wa Azam umedhihirika. Sisi Azam walivyotupiga kwetu, alafu tukaenda kudraw kwao, waliona kama hawa Azam, yani hawa Simba kikosi chao ni kibovu sana, kwamba hata Azam inawashinda. Wamefungwa kwao, wameenda kudraw kwao, wakatuona kama sisi vile dhaifu, lakini leo ndo wameuona ubora wa Azam. Sasa mimi nasemaje? Jana nilisema pale East Africa, nimesema hawa Yanga wana hali ngumu sana. Narudia tena nasema wana hali ngumu sana. Huyu mpinzani wao waliocheza naye leo sio wa mchezo mchezo. Yaani Azam ya leo sio ile ya jana wanaoifikiria kwamba wana uwezo wa kuigaragaza magoli matatu, manne, mawili, hata moja. Hata goli lenyewe, hata magoli yenyewe waliofunga, mimi naona sio magoli ya kusema haya wametumia sana ujanja.
Fetty, magoli yote kwa siku ya leo yamefungwa kwa kichwa.
Ndio ushangae sasa kwamba hii mechi ya leo ilikuwa ni jasho na damu, na bora ilivyopelekwa huko. Na nashangaa walitamba wakasema huko mechi inapochezwa ni kwao. Yanga huko ni mji wao, ina maana wao ndo kama mahali watani pale. Sasa nashangaa leo vimewatokea puani, yani wamepaliwa mdomoni, puani, masikioni. Kwa hiyo hizo sisi tunashangaa, ila mimi sijafurahi kabisa kwa sababu nilikuwa nawataka. Mimi nilikuwa nafurahi tumekutana nao Muungano, tumewapokonya kombe katika mikono yao. Nilikuwa nataka tukutane tena FA tuwapokonye kombe katika mikono yao, na hii NBC bado ni ya moto. Bado ni ya moto. Mimi nina matumaini kabisa kwamba hii NBC sisi tunachukua kombe.
Na bado wanakutana na hawa hawa.
Tarehe 24 wanakutana na hawa walokutana nao leo. Sasa kama wao target yao sasa hivi wanasema waliingia leo, sasa hawajaingia kimchezo zaidi kwa sababu walikuwa wanahofia tarehe 24 wana game tena nayo. Lakini mimi sioni sababu hiyo. Yaani kiufupi mtani kakwama, haiwezi Azam hata kidogo. Hawana performance nzuri kama Azam. Yaani wasiseme kwamba leo hatujengee kimchezo, tulikuwa tunataka tujivunje vunje ili tarehe 24 wanalialia kama wako katika ziwa. Hakuna, yani leo wamezidiwa, wamezidiwa kila kona. Huyo Diarra mwenyewe kapigwa goli 4, goli 3, chuma 3. Diarra kupigwa chuma 3. Mpaka kapagawa anataka aingie uwanjani sasa acheze na yeye, yani ile nusu uwanja. Leo watani wamedhalilika sana.
Licha ya kuwa na atmosphere kubwa ya mashabiki pale kwenye uwanja wa CCM Kirumba, lakini mambo yamekuwa magumu.
Ni kiwango chao kimeshuka, hawana kiwango cha kucheza na Azam. Yaani kama hawana kiwango cha kucheza na Azam, sisi wenyewe walikuwa wanatuogopa kwanza. Leo hata kama waliperform vizuri, lakini wameshukuru. Wamesema alhamdulillah, kwa sababu walikuwa wanaona moto unafuka kwao kabisa. Kwa sababu hamna hata mechi ambayo wametufunga wale. Mpaka huu msimu umeanza mpaka unaenda mwishoni, hawajatufunga wale, tumekula nao buyu kwa buyu. Lakini pale Zanzibar wali kabisa kwamba acha muungano ligi kabisa walitufanyia figisu figisu, lakini ile mechi sisi tulikuwa tumeshinda. Lakini yote na yote tunasemaje, sisi tulikuwa tunawataka ili tuwaonyeshe ubora wetu wa msimu huu wa dirisha dogo.
Vipi kwa huyu Azam aliyekuja kuwafuata fainali?
Huyu Azam sisi hatumuhofii.
Sisi hatuogopi chochote.
Maana kauli za mashabiki wa Young Africans wanasema sasa tumekukabidhi Azam, nenda kamalizane na mtu wetu.
Ni kwamba wao wamedhihirisha kwamba Azam ni mkali kushinda wao. Maana kama wao wamefikia stage wanasema kwamba ametukabidhi Azam, ina maana wao washaona kwamba huyu Azam ni mkubwa. Sasa hivi tukizungumzia mpira na dabi zenye maana ni Simba na Yanga na Azam, sio Simba na Yanga tena. Yaani Yanga wameshatoka kwenye huu msimu kwamba wao ni dabi ya maana kuchezeka. Yaani sasa hivi dabi nzuri ambayo itakao italeta ladha ni dabi ya Simba na Azam. Sasa na sisi tunasema mashabiki wa Azam na Yanga akiwemo na hao wa Yanga na sisi wenyewe mashabiki wa Simba. Tusubirie tarehe ya fainali ikipangwa, twende tukajazane, tukaangalie soka sasa. Tukaangalie mpira, ladha ya mpira iko wapi?
Mbona wa Yanga nao waje?
Waje sasa, sijui kama wenyewe watashangilia wapi? Maana Azam wamewatoa. Simba sisi maadui, maasimu zake. Sasa sijui watashangilia wapi. Ila waje tu, waje kuangalia soka.
Allan Okello kiwango bora siku ya leo, ametoa assist mbili ambazo zimeipa Young Africans magoli mawili, lakini haikuwa vyema kwao. Wao wanasema kwamba alistahili kuwa nyota wa mchezo licha ya kuwa wamefungwa.
Hivi kwenye kikosi cha watu 11 kukiwa hakuna mchezaji mzuri anayeperform kama kwenye ile mechi, kwenye wale wachezaji 11 hakuna ambaye mwenye kiwango kama cha Allan Okello. Kwa nini Allan Okello asionekane bora? Kwa sababu wao waliobaki wote viwango vyao vimeshuka, hamna kitu. Hao waliobakia wote wachezaji wa Yanga wakina hakuna kitu, huwezi kumfananisha Pacome na Allan Okello sasa hivi.
Pacome Zouzoua
Na ndio maana Allan Okello anaonekana bora zaidi ya hao wengine. Kila mechi yeye lazima afunge, kila mechi lazima aperform vizuri.
wanasema alistahili kuwa nyota wa mchezo,
Alistahili kuwa nyota wa mchezo kwa sababu ya magoli mawili yote, kwani kafunga yeye? Moja sikafunga Dube.
lakini amehusika kwenye magoli yote
Sawa, nyota wa mchezo wanaangalia waliofanya vizuri. Azam wameperform vizuri dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, wamecheza mpira mzuri. Mbali na kucheza mpira mzuri lakini wamepata ushindi.
na amepewa ambaye alifunga goli la kwanza Himid Mao.
Umelionaje ile goli? Himid Mao ni mzee lakini umeona ile chuma aloingiza. Sasa huwezi kumfananisha na Okello pia, huwezi kumfananisha na Pacome. Ni vitu viwili tofauti na umri wake umeenda, lakini analisakata kabumbu. Sasa kwa hiyo mimi nasema yote na yote tu. Hawa Yanga wakae watulie, wajione kabisa msimu huu kiwango chao kimeshuka. Hawezi kushindana na timu yoyote hapa. Hawezi kushindana na Azam, hawezi kushindana na Simba. Watadhalilika. Tena pia washukuru Mungu tu kwa hili ambalo limetokea leo, ni kwamba wametolewa, wamewekwa pending. Kwa hiyo washukuru Mungu, maana tungewadhalilisha. Tungewadhalilisha msimu huu, wangedhalilika. Up, up.
Namna goli la tatu lilivyofungwa na Kitambala Bola akiwaandikia Azam Football Club goli ambalo ndilo la ushindi. Ni goli ambalo limesababishwa na makosa ya Ibrahim Bacca, kichwa ambacho alikuwa anamrudishia golikipa wake Djigui Diarra. Kichwa kikawa dhaifu, hatimaye Kitambala Bola akaweka goli.
Ndio nimezungumzia katika wachezaji 11. Ubora wa wachezaji wa Yanga umeshuka kwa sababu huwezi kufanya mambo kama yale, na wewe ni mlinzi. Utafanyaje vitu kama vile? Ina maana ndio ubora umeshuka, alafu bado walikuwa wanataka man of the match atoke kwenye timu yao. Haiwezekani. Na striker mjanja kama yule kaona hapa nimepata nafasi nisichezee, nitie kambani, na kweli chuma ikaingia ya tatu ambayo ndio imewafanya wanalambalamba leo wanashangilia. Alafu sasa mimi nilikuwa nasemaje, huyu JSM alikuwa anajiona yeye ni tajiri, anaweza kufunika popote. Sasa leo angeshindana na tajiri, angeshindana na Balesa sasa pale. Kwenye zile chuma tatu sijui mwenyewe angefanya fanyaje, maana hao wenzetu hao wana mbinu zao wenyewe ambazo wanafanya. Tungesema kama wao walikuwa wanaona wanamdhamini bora zaidi, wana mtu zaidi, leo wangefanya, wangeshindana na tajiri.
Imeshindikana.
Imeshindikana. Imeshindikana, wametoka jasho, yani wametoka pale uwanjani wamechoka, uloto ulikuwa ushaisha kwanza, wameumalizia kabisa hiyo tarehe 24 sijui watachezaje.
Tarehe 24 sasa mambo ndo magumu. Unaona nini wewe?
Yaani tarehe 24 mimi naona ushindi wa Azam tu. Alafu leo nilitamani yani siku ya leo ndio ingekuwa ni tarehe 24. Leo sijui ningeenda kulia wapi leo, sijui. Ningeenda kugaragara wapi jamani? Yaani leo kwanza ningekuja naona kutoka hapa mpaka Buguruni.
Yaani leo ingekuwa tarehe 24.
Leo ingekuwa tarehe 24, furaha yangu sijui. Yaani sijui ningeiweka wapi aisee. Lakini sio mbaya pia. Kuna kitu wameonyesha Azam. Wametutia moyo na matumaini. Leo tulishangilia Azam na tarehe 24 pia nitakuwa mshabiki wa Azam kidogo tu kwa muda.
Kwa Azam utatoboa. Wewe utatoboa. Yaani badala usikitike, afadhali leo Yanga ingeshinda, ingetupa angalau mwanga wa kuweza kuchukua kombe. Wewe kwa Azam utatoboa?
Umeona sasa kwamba Yanga leo ingeshinda wangetupa mwanga wa kufanya nini?
Huwezi kutoboa. Huwezi kutoboa.
Wa Kuchukua kombe na maana hawajiwezi, hawatuwezi hohe hahe.
Sisi tunajiweza. Lakini pia tunakuhurumia wewe kwa sababu kwenda kucheza fainali na Azam, na Azam ana kiu ya siku nyingi hajachukua kombe. Azam amemleta Ibenge kwa ajili ya makombe. Leo hii Ibenge aje amalize msimu bila kupata kombe sio rahisi. Sio rahisi. Afadhali hata Yanga kidogo angeweza kusema hapana, lakini sio Azam.
Basi hakuna jambo tena. Hawa wana Yanga wenyewe leo kwamba wamekiri kwamba hii leo wangeshinda
na kombe la ligi. Alafu nikwambie kitu. Yaani sisi leo Azam ndo ametupa mwanga sasa, yani njia ya kwenda kuchukua kombe.
We,
Kwa sababu mimi nakwambia ukweli.
Kombe gani? Yaani kombe
Ngoja, la ligi.
Labda vibuyu.
Nisikilize.
Labda kibuyu.
Twende kimpira. Azam na Yanga hawajawahi kufungana mara mbili. Leo Azam sikamtoa Yanga hapa. Yaani usije ukasema kwamba eti tukikutana naye tena Azam anatutoa. Haijawahi kutokea kimpira.
Historia ya Azam kufunga Yanga mara mbili ndio inaenda kuandikwa msimu huu FA na NBC.
Zanzibar.
Bwana Mlisema pale Pale Zanzibar mlisema wapi tulikocheza na nyinyi?
Akatufunga Zanzibar. sio kweli.
Mlisema Guantanamo pale, si ndio?
Wewe hatufungi. Nakwambia Azam hatufungi, piga ua hata ufanyeje. Umesikia kaka? Mimi nakwambia ukweli. Yaani Azam alivyotufunga leo ndio ameturahisishia njia ya kupita kirahisi kabisa kwenda kwenye ubingwa.
Kwenye ligi kule.
Kwenye ligi tunatoboa. Kwa sababu hawa wanaomba Azam endelee kutufunga. Azam leo tunakubali katufunga. Na katufunga kwa nini? Kwa ajili ya uzembe wa kwetu sisi wenyewe. Sio, umenielewa? Sio kwamba katufunga kwa sababu sisi ni uzembe wetu. Yaani kila alichokifanya Bacca yule, yani ni kitu cha kipumbavu. Na ndio hicho ambacho tumetufikisha mpaka hapa. Akutufunga eti kusema eti katoka anakimbia na mpira.
Kosa moja linaweza likakugharimu.
Uzembe.
Hivyo vitu vya kukosea
na ndio maana hata muungano nyinyi mlipata lile kombe kwa uzembe wa wachezaji wetu wenyewe.
Sasa nyinyi kila siku mnafanya uzembe nyinyi tu.
Ndio hivyo, bahati mbaya. Lakini dada, ndugu yangu, kwa kombe la ya NBC, wewe piga ua hiyo hamwezi kupata.
NBC Wamekosa, wanajitetea wanarudi kwa NBC. Kwenye NBC.
Niko tayari mimi Hata 200,000.
nasemaje? Umemsikia hayo maneno yake?
Sikia.
Mimi nakwambia yani Azam hawezi kutufunga tena. Si umeona mwenyewe kaanza kutufunga ya kwanza tumerudisha. Katufunga ya pili tumerudisha. Uzembe wa nani wachezaji wetu ndio umeleta mambo haya. Lakini usikubali eti tukubali eti Azam tena aje atufunge kwenye ligi. Atufungi. Wewe sema maneno ya kusaji. Mimi nitakuja hapa.
Mimi
siku hiyo mimi nitakuja hapa. Alafu nitakwambia dada, si nilikwambia Azam hawezi kutufunga mara mbili. Wewe atufunge mara mbili yule.
Tutakuwepo hapa tarehe 24.
Na mimi nitakuwepo. Na mimi nitakuwepo.
Uje nayo.
Wewe
mama
nakwambia hatufungwi mara mbili
tu. Yote na yote, watani wanajifariji, watani wanajipa moyo, lakini watani msimu huu hawana timu. Timu yao ni mbovu, na japokuwa wamesajili dirisha dogo, lakini timu ni mbovu. Alafu bado wana kibarua kizito. Hii Azam waliocheza nayo leo haipoi haiboi. Tarehe 24 iko hivyo hivyo na itazidisha moto wa kuotea mbali. Tukiachana na Azam, kuna TRA. Hii TRA Hii TRA ya Chobwedo.
ya Chobwedo.
TRA tunaweza sisi, lakini sio nyie.
Watu wanataka kumkuza tu Chobwedo. Chobwedo hawezi kumfunga Yanga. Mimi nawaambia ni ukweli. Hawezi kumfunga Yanga.
Kuna kuchwa tarehe 24 ni kesho kutwa, sio mbali.
Injinia leo kaumia, alafu baadaye aendelee kuumia. Wewe hawezi kumfunga, hawezi kutufunga Chobwedo. Nakwambia utaona. Hizi mechi mbili ambazo mmeziombea.
Kwa hiyo mama ndio umejisikiaje ndugu yangu uliposikia mmepigwa chuma 3-2?
Mimi nimejisikia sawa tu kwa sababu ni masuala ya mpira.
Hutaki kukutana na Simba.
Sio kukutana na Simba. Sikiliza. Mimi nilikuwa naombea pia Azam apate. Kwa sababu Azam hajapata kombe.
Kwa hiyo nyinyi hamlitaki? Sasa mnacheza mpira wa nini kama hamlitaki?
Tumemwachia Azam.
Sio kweli. Sema tu tumeshindwa. Sema leo tumeshindwa. Sema leo tumeshindwa. Sio kubali kushindwa, sio mshindani.
Nashukuru sana, tutakutana tarehe 24.
Tarehe 24. Ana 200,000 yangu.
Kabisa.
Tarehe 24 aje nayo hapa.
Mkumbushie.
Ndio, sahau hiyo.